Kwa 10? 6. 5 11. 5 toa kwa 11 ngapi? 6. Kwa hivyo jamaa akaweka, akabadilisha masaa na akaweka 6 6 6. Alibadilisha. Na Mungu alikuwa amesema atabadilisha. Ni saa ngapi saa hii? Ni saa 2, si ndio? Sasa ikiwa saa 2, masaa imeenda. Sasa tufanye hivi, maana tumefika hapa na tukaona vile alibadilisha masaa. Hapo amesema na sheria atabadili. Sasa kesho tunakuja kuangalia alibadilisha sheria gani na gani, na mnafuata. Sasa ili kile ambaye tutafanya, na nataka tukubaliane saa hii, kama hatukubaliana mimi sitakuja kesho. Kwa hivyo tukubaliane ndio nikuje kesho, tuelewane. Tuelewane, mko tayari? Tukijua huyu jamaa ametudanganya, tutakubali kurekebisha? Ni wangapi watakubali kurekebisha? Basi tutakuja kesho. Wacha tufike hapo. Sasa kesho tunakuja kuangalia nini? Namna alibadilisha nini? Sheria za Mungu, si ndio? Amejifanya kuwa yeye ni Mungu wa duniani. Sasa ako na ibada yake. Biblia inasema anataka kuabudiwa na sanamu yake iabudiwe na watu wapokee chapa yake. Kwa hivyo tutakataa kumwabudu, hatutainamia sanamu yake na hatutapokea chapa yake, si ndio? Kwa hivyo lazima tujue sanamu yake na chapa yake ndio tuepukane na yeye. Tuombe. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunalisifu na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya mkutano wa Manyani, na wengi wamekuja kusikiliza na wameamua na wameahidi ya kwamba watafuata utakapowafunulia na waweze kuelewa namna ambavyo sistemu hii inavyowapoteza. Tumeona namna ambavyo watu wa Mungu, watu wako walivyouawa, wengi walichinjwa na wakatumia njia nyingine ya kutuangamiza kupitia hali ya mafundisho, kutuondolea ukweli na kutuwekea uongo. Sasa tunakuomba utujalie wale watakao nena, Bwana wajalie wanene ukweli tu, ili watu wako wasije wakachanganyikiwa. Na sisi ambaye tunayeongea hapa, tunayetumika hapa, tunakuomba utujalie tunene kwa ujasiri ukweli, watu wako waweze kufunguliwa na waweze kuwa huru. Shetani pamoja na jeshi lake tunamkemea tukisema ashindwe katika jina la Yesu. Kundi hili tunaomba uwaongoze katika nyumba zao, uwape amani, uwape furaha, uwape upendo, na kazi ya mikono yao uweze kuwabarikia. Uchumi umepanda, chakula kiko bei kali, kuna wengine wanahangaika namna hata ya kulisha watoto wao. Wafungulie njia waweze kulisha watoto wao ili jina lako liweze kutukuzwa. Kama kuna wale wagonjwa, waguze katika sehemu inayouma kupitia kwa jina la Yesu Kristo, waponye ili pia wao waweze kupata ushuhuda wa kutoa ya kwamba wewe unaponya. Usiku wa giza tupe jozi na utujalie kuonana tena kutakapo pambazuka. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Si Mungu awabariki na muwe na usiku mwema. Kesho tupatane mapema, sawa eh?
Alisoma hivi venye alibadilisha masaa. Eh? Alifunuo.
Wacha mchezo wewe. Ni nini?
Piu.
Ah. Shida yenu ni gani?
Nimeiambia aje? Fuck you. Fuck.
Ni Ufunuo ngapi?
Hapo palipa?
Venye ajabu saa 6.
Oh, pali pamechenjiwa masaa. Hebu ndo usome Ufunuo yote kuanzia Ufunuo 14 hapo. Endelee usome.
Unaonekana?
Baba. Acha mchezo.
Unaonekana? We Pius utoke mbele hapo, toa hiyo sura yako hapo. Nadhani nataka kuona sura.